Ujerumani imeonyesha nia ya kuendelea kuisaidia Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mradi wa maliasili na mazingira, afya, maji, nishati, udhibiti wa fedha za umma na kusaidia pia huduma za wakimbizi katika mkoa wa Kigoma kuanzia mwaka 2018 2021. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Amina Hamisi Shaban wakati wa tukio la Tanzania na Ujerumani kusaini kumbukumbu za mkutano wa mashauriano ya kimaendeleo. Amina amesema kuwa katika kipindi cha miaka 3 iliyopita Ujerumani iliipatia Tanzania euro milioni 198.5 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 520.86 zilizotumika kufadhili miradi hiyo. Hata hivyo, kumbukumbu za mashauriano zimesainiwa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Amina Hamisi Shaban kwa niaba ya serikali ya Tanzania na Naibu Mkuu wa Idara ya Kanda ya Afrika Mashariki katika Wizara ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Maendeleo ya Ujerumani George Rademacher kwa niaba ya serikali ya Ujerumani. Katibu Mkuu huyo wa Wizara ya Fedha na Mipango ameshukuru Ujerumani kwa kuwa miongoni mwa washirika wa muda mrefu wanaotoa misaada mikubwa ya kimaendeleo kwa nchi ya Tanzania. Na mtu.